Kimani Kimanogo, mtoto wa Nyokabi. Mimi kama John de 45 nataka kuambia hivi, si mlisema we sympathize and we move on. Hata wewe umetembelewa, hata wewe kilio iko kwa nyumba yako. Na kiti ya kwanza Nyokabi, mtoto wa Nyokabi, tumesema hivi, si ulisema Gachagua ndiye alikuwa uwe huyo baba yako. Sasa kifo naturally Mungu amemuua kama Gachagua hayuko. Sasa tafadhali lia peke yako.
Lia.
Sisi tunaenda kutoa ushuhuda Sunday kwamba shetani amefikiwa na Mungu Amejibu maombi.
na Mungu ametuonekania.
Mungu asante sana kutembelea Kimanogo, hata yeye aliye pia yeye.
Maombi ya Gen Z.
Sasa sisi maombi ya Gen Z Na maombi ya John de 45 imefika mahali inatakikana.
Imesikika. Ndio hiyo. Inafaa.
Sasa Kimani Kimanogo, sisi tunasema kama kuna mchele nikaribishe, nikuje nikule. Kama ni kutupa udongo, nitakuja na kijiko kubwa nitupe, nimfunike sana.
Shovel.
Na Mungu usichelewe. Ukichukua tena usichelewe, tembelea hapo hapo tu, hapo hapo tu mpaka atapike pesa ya Wakenya. Wanabunge oye!
Jameni wa Kenya, jameni Wanyake, Kimani Ichung'wah amefikiwa. Kila mtu ana siku yake. Jameni, ni nini mnauliza baba ya Ichung'wah? Let them there rest in peace bana. Mwache baba ya Kimani Ichung'wah rest in peace. Munamuuliza nini? Mzee is innocent. Jamani, I have been sampling some of the comments huko TikTok. Jamani, Kimani Ichung'wah amefikiwa. Nimeona kuna mtu ameandika hapo comment amesema, Mungu hatukuomba uchukue mzee. Mwingine anaandika hapo eti labda amejificha BNB Nairobi. Kirani Wanyake, vitu zingine let us be remorseful. Let us be remorseful kwa sababu mambo ingine mzee is innocent bana. Kuna mwingine nimeona akiambiwa ati baba ya Methu wa Kiambu aulizwe whether he's the real father of Kimani Ichung'wah. Ati baba Methu wa Kiambu, kwani kuna baba Methu wa Kiambu? Ati labda alijigongesha ukuta. Jameni wa Kenya, jameni wa Kenya, vitu vingine ni serious. Anyway, Kimani Ichung'wah pole jameni, lakini Wanyake, jameni Wanyake, akina ni Wanyake kweli serious, ati labda ameficha ndio achangiwe. Yaani uchukue mzazi wako ufiche ndio uchangiwe. Bure kabisa.
Kitu hatutawahi sahau ni ile mateso, mauaji, utekaji nyara na uwizi ambao serikali ya William Ruto imetekeleza against his own people. One of those serious issues to raise about William Ruto is kidnappings, killings, extrajudicial killings and disappearances. Na wakati hii issue ilikuja ikakuwa of concern, a lot of their foot soldiers, William Ruto foot soldiers, walikuja wakaanza kutrash hii issue about people kidnapping themselves, about people lying about abductions, about people killing themselves. Hata at one point polisi walituambia kwamba Albert Ojwang alishikwa tu vizuri wakati aliyeko kwa cell, ye mwenyewe akajigonga kichwa kwa ukuta mpaka akakufa. Sijai jua kwamba polisi wamejaa kinyesi kiwango gani kwa vichwa zao juu hawezi come up with any creative way of trying to cover up their stupid actions.
I mean, how do you tell people kwamba somebody was arrested and in the cell he decided to hit his head on the wall until he died? Kinyesi ni mingi, right? Now, tukuje haraka haraka tu Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah is one of those people mwenye alikuwa anajaribu ku insinuate ati kwanza watu ati wanaandamana ni watoto wa rich kids peke yao. Wanakuja na iPhones, wanaenda wanakula KFC, wanaandamana, alafu wanarudi na Uber, wanakaa kwa Airbnbs. Hakuna mtu ana kidnap mtu, hakuna mtu anaua mtu. Na sisi at this particular point tulisema you are not showing mercy to anyone. One of those people wenye walikuwa na trash talk hii situation ilikuwa ni Arati, ilikuwa inaitwa nani? Si Arati, Alachi. And Alachi alifeel how we people feel when we lose our loved ones. Siku hizi amenyamaza ki. Kimani Ichung'wah, saa hii tumebeba masufuria za matanga tunaenda kwao. Kimani Ichung'wah once lied. Wakati tuliandamana hii mara ya pili, was it Sabasaba ama the 25th June of this year? Wakati tuliandamana June this year, was it June ama Sabasaba? Kulikuwa na goons walikuwa planted especially in Kikuyu. Ati magoons wakaingia police station and they took their precious time, right? Just to burn vehicles kwa police station and all that. Wakachoma mpaka koti with no single interruption. At that particular point, Kimani pia lied kwamba the Wamunyoro crew ama people that are organizing demonstrations walikuwa wameorganize for goons to go and kill his father. And they were pure lies. Now, nature listened to what Kimani Ichung'wah wished for, and now the father is truly gone. Do we sympathize with Kimani Ichung'wah? No. What do we tell him? Budake hajadedi, ni vile tu amechukua Uber, akanunua KFC, akaenda kujificha kwa Airbnb. Ama namna gani?
Speaker, I am growing old, but I am not older than my father. My father is 105 years old, with a wife who is 85 years old, my mother, Mary Mumbi. And they have worked hard to bring us up and to raise businesses that have supported our family. Yesterday, Honorable Speaker, there was an attempt to kill my 105-year-old father and 85-year-old mother. All in the name of myself being the leader of majority in this house and having done my work to the best of my ability as God may help me. And I saw by the Bible, Honorable Speaker, standing before you, that I will execute my duties without fear, without favor, and to the best of my ability. And I will continue to do that, Honorable Speaker. Let nobody be in doubt. The Honorable Junet Mohammed has mentioned names. I did say here last year during the impeachment process of the former deputy president that this is a dark man with a very dark heart. Very black heart. I dare say today, Honorable Speaker, in this house, Honorable Rigathi Gachagua is the one who directed goons he mobilized to go and murder my parents, destroy my property in Kikuyu, destroy the property of the people of Kikuyu in the name of revenge.
Mungu leo walai shuka nikupee zawadi.
Kazi ni waambie ukweli.
Mungu kama kweli huwa unashuka. Mungu kama kweli unajibungu maombi. Mungu leo umenionekania. Kimani Ichung'wah alitusi Gachagua akatusi bibi yake. Mungu umemjibu. Sisi ni nani? Mungu sisi ni nani walai? Mimi Mungu mimi ni nani? Mimi ni nani nisikwambie asante? Na mimi sina nguvu ya kuua. Na mimi Mungu.
Sijampiga risasi.
Na sina silaha.
Sasa Mungu, hii wiki yote umenyamazisha Kimani Kimanogo.
Umenyamazisha.
Hatalia tena. Lakini sasa juu mimi ni Mluhya, Kimani Ichung'wah nialike kwa matanga nilie. Mimi ni Mluhya, nitalia free.
Professionally.
Mimi ni professional whip. Sasa mimi nataka kuambia Kimani Kimanogo. Tafadhali Kimani Kimanogo, Elachi alilia, hiyo ikaisha. Saa hii Mungu, Kimani ndiye analia. Sasa Kimani, usiai touch, don't touch the anointed. Biblia inasema touch not the anointed and do my prophet no harm. Sasa wewe ulitouch the anointed, ulishika Gachagua, ukatusi Mama Boys, Mungu amekuonekania. Sasa sisi tunafurahia. Jambo lingine, Mungu, mtu yote atatusi Gachagua, mtembelee vile umetembelea Kimani Kimanogo. Sasa sisi tuko hapo.
Akimtaja kwa mdomo yake.
Wanabunge wewe, wanabunge ra. Na hapo ndio tu, hapo ndio tu.
Tuko. Na ukitaja Kalonzo wanazama.
Haya. Ladies and gentlemen, sasa tuko na mtu wa two term on stage.